Ajali mbaya imetokea usiku wa Septemba 7 mwaka huu majira ya saa 3 na dakika 15 katika barabara ya Arusha-Namanga maeneo ya Sakina Oil na kusababisha watu 9 kujeruhiwa baada ya lori lenye namba za usajili T.673 AXB aina ya Scania yenye tela namba T.464 AWZ lililokuwa likitokea Arusha kuelekea Namanga kupoteza uelekeo na kugonga magari mengine madogo ya abiria matatu. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Justine Masejo amesema jeshi hilo linaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hilo, huku akiongeza kuwa majeruhi wamekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru Arusha kwa ajili ya kupatiwa matibabu.
Ni kweli kuna ajali ambayo ilikuwa imetokea majira ya usiku kati ya saa 1, saa 2 mpaka saa 3 hivi, ambapo gari moja lori ambayo ilikuwa na nafaka ya mahindi katika mteremko wa eneo la Sakina inaonekana ilipoteza uelekeo na kuweza kugonga magari madogo matatu, magari ya abiria maarufu kama daladala, kwa hiyo na kusababisha majeruhi. Tulipata 9, lakini tuliambiwa kwamba watatu hali zao hazikuwa nzuri na wote walikimbizwa katika hospitali yetu ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu. Na mpaka sasa hivi tunaendelea kufuatilia kujua chanzo cha gari hiyo kukosa mwelekeo na kusababisha ajali hiyo ambayo imesababisha madhara ya watu 9. Wito wangu ni kwamba kama sasa hivi ambapo zoezi linaloendelea la kukagua magari haya ya shule, ni vyema watu kila mara wawe wanakagua magari yao, na bahati nzuri huduma hii inapatikana katika vituo vyetu. Kwa hiyo ukaguzi wa mara kwa mara mara nyingi inaweza ikasaidia kutoa hata matatizo. Kwa hiyo nasema ni ule utamaduni tu wa madereva kupenda mara kwa mara wamiliki wa vyombo kuweza kukaguliwa magari yao na wasisubiri tu mpaka siku ya ukaguzi kuambiwa kwa mwaka mara moja. Wito wangu ni utumiaji mzuri wa barabara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.